Ni siku nyingine tena na wakati mwingine, karibu kwenye YouTube channel yetu ambayo ni mahususi kwa ajili ya simulizi. Humu ndani tunajifunza na kutoa zile stress za maisha kwa kupitia simulizi tamu ambazo unazipata hapa hapa. Kwa wewe mgeni ambaye ni mara ya kwanza kukutana na YouTube channel yetu na bado hujasubscribe, ni kuombe tu subscribe alafu bonyeza alama kengele. Hii itakusaidia kuwa mwanafamilia na kupata taarifa kila simulizi zinapotoka. Msimulizi wako naitwa Careen Steve ambaye anapatikana kwa simu namba 0621316026. Leo nakuja na kitu kipya ambaye wewe ndo unaenda kuanza kukifungua maganda. Sio kingine, ni simulizi inayokwenda kwa jina la Amara binti wa Mvuvi. Tena tukapate kufahamu Amara na nini huyu binti wa mvuvi. Furahia. Kwa majina naitwa Amara, Amara Karim, ni binti wa miaka 18 kwenye familia yangu, naishi na baba yangu na mtoto pekee kwenye familia yetu. Sijawahi kupata malezi ya mama wala upendo wa mama kama ilivyokuwa watoto wengine. Simfahamu mama yangu ila namuona tu kwenye picha na wala sijui alipo, ila nilishawahi kupewa stori ya mama na baba yangu. Wawili hawa hawakuwahi kufunga ndoa wala kuishi pamoja. Kuzaliwa kwangu ilikuwa ni bahati mbaya. Baba alimpatia mama mimba, ilikuwa ni mimba yangu mimi hapa, wakiwa bado na umri ule wa ujana. Waliishi kwa wazazi wao. Wazazi wa mama yangu, yaani babu na bibi, walikuwa wakali sana kwa baba. Kwa kuwa walikuwa na pesa, waliandama sana familia ya baba kwa kumtishia kumfunga baba yangu kwa madai ya kumharibia maisha binti yao ambaye alikuwa bado anasoma. Ilimbidi baba yangu aondoke na kwenda mbali ili tu kunusuru maisha yake. Baada ya mimi kuzaliwa, nililelewa kwenye familia ya mama yangu. Baada ya kufikisha miaka 4, nilipelekwa kwa wazazi wa baba ambaye alikuwa ni bibi tu. Mama yangu alienda mji mwingine kuendelea na masomo, na pale nyumbani kila mtu alikuwa busy na mambo yake, hakuna ambaye angenisaidia au hata kuniangalia. Mama Karim, nimekuletea mzigo wenu hapo tulipowalelea anatosha sana, na nyie pambaneni kwanza. Huyo mwanao hana hata mpango wa kumlea huyu mtoto, hatumi hata hela ya sabuni. Au unafikiri pesa tulizokuwa nazo ni kwa ajili ya watoto wanaokuja kwa bahati mbaya? Aliongea bibi mzaa mama kwa kero na dharau, kisha akanitelekeza na kuondoka. Bibi yangu yaani Mama Karimu alichukua jukumu la kunilea huku baba yangu akiwa kisiwa cha Manga akiendelea na kazi zake za uvuvi. Tulipopata riziki kidogo, alikuwa akituma pesa kwa ajili ya kujikimu na maisha yetu yakasonga. Bibi alinilea vizuri na kunifunza maadili mema, pia alinionyesha upendo mkubwa mno. Nilipofika umri wa kuanzia shule, nilipelekwa shule na bibi yangu kipenzi. Nilipofika darasa la tano, bibi yangu aliniacha, aliaga dunia. Hapo ndipo baba yangu alikuja. Tulipomaliza mazishi, tuliondoka na kwenda kisiwani Manga. Huko niliendelea na masomo yangu mpaka nilipomaliza darasa la saba. Matokeo yakatoka, nilikuwa nimefanya vizuri, nikaendelea na masomo ya sekondari. Nilipofika kidato cha tatu nilipata mtihani ambao ilivuruga ndoto zangu zote na kunifanya niishi kwa tabu pale kisiwani. Siku moja babangu alikuwa anaumwa kwa kuweza kufika kwenye shughuli zake za uvuvi. Ilipofika usiku aliniambia, Amara mwanangu, unaona hali yangu haipo sawa eh? Hapa ndani hakuna pesa wala kitoweo. Sasa nilikuwa naomba kesho mapema muende pwani ukamsubiri yule Nasibu akipatiwa pesa kidogo kwa ajili ya kwenda kulipia mitihani yako huko shuleni, na nyingine itakuwa ni kwa ajili ya matumizi ya hapa nyumbani. Pia akupatie samaki kwa ajili ya mboga. Sawa baba. Usiku ule tulilala na hatimaye kulikucha mapema sana Mida ya saa 11 alfajiri niliamka nikatoka kuelekea pwani kumsubiri Nasar ili aweze kunipa pesa niwahi kurudi nijiandae kwenda shule. Nilitembea njiani nikiwa sina hofu, lakini ikawa ghafla tu sana mtu akatokea mbele yangu. Nilishtuka na kumuuliza, "Wewe nani?" Yule mtu hakujibu zaidi tu, aliniambia na kunivutia sehemu yenye miti na majani. Nilijaribu sana kujitetea, lakini yule mtu alikuwa na nguvu. Niliamua kupiga kelele, akataka kuniziba mdomo. Nikamng'ata kidole. Kelele zangu zilianzisha na kuamsha watu. Walitoka kwenye nyumba zao na kuja kunisaidia. Yule mtu alivyoona watu wanakuja akataka kukimbia, lakini ilikuwa bahati mbaya. Walimdaka. Tulimulika usoni na tochi tukagundua ni Yona, kijana wa pale pale kijijini. Yona, ulikuwa unamfanya nini mtoto wa watu? Alikuwa ananivuta kwenye majani, nilijibu nikiwa nalia huku nikihema. Kwa ulitaka kumbaka eh? Hapana jamani, ngoja niwaambie ukweli. Sema haraka kabla hatujachukua maamuzi magumu. Baada ya kuzushiwa, Yona akaanza kujitetea. Yaani da, eti alisema Amara ni mwanamke wangu na usiku alilala kwangu. Nilitoa macho huku nikiwa nashangazwa na maneno ya Yona. Yona, acha kunisingizia mimi, sijui yani ndani ya chumba chako kuna nini. Acha Yona aendelee kuongea. Ndiyo, alilala kwangu, sio mara moja. Leo imejulikana kwa sababu kakutana na nyoka ndo akawa anapiga kelele. Nilijaribu kujitetea na kusema ukweli, lakini watu walimwamini Yona kuliko mimi. Nilichukuliwa na watu wazima wa pale, nikarudishwa nyumbani na baba akaelezwa ilivyokuwa. Hiyo ndo tabia ya mtoto wako, analala kwa wanaume. Kwanza tabia mbaya kaanza mapema sana, na hiyo yote ni kwa sababu hajapata malezi ya mama. Jamani, sio kweli. Amara nilimtuma na wakati anaondoka nimemsikia anafungua mlango. Maskini babangu alijitetea sana, lakini hakuna aliweza kutuamini. Walizidi kumlaumu kwa eti kanidekeza, sina malezi bora, nipo huru sana, ndio maana nimeharibikiwa mapema. Baada ya watu kuondoka, waliniacha na baba. Nilijikunyata nikawa nalia. Amara, ni kweli umefanya hivi? Huwa unafanya hayo niliyoambiwa? Hapana baba, sijui kufanya ujinga wowote, wananisingizia. Baba aliniangalia kwa huruma kisha akasema, basi binti yangu, futa machozi, mi baba yako nakuamini sana. Nilipata faraja kwa kuaminiwa na baba yangu, lakini huko mtaani na shule hali ilikuwa mbaya sana. Nilisemwa vibaya na kutukanwa. Shule karibia walimu wote walinichukia, marafiki walinikimbia, wazazi wao waliwakataza kuwa karibu na mimi, wakidai kwamba nitawafundisha tabia mbaya. Kutokana na maneno tulikosa amani hata shule nikawa sielewi kitu. Niliamua kuchukua maamuzi ya kuacha shule. Baba alikuwa akimwomba sana niende shule kwa ajili ya kumaliza masomo yangu, lakini sikuweza. Nilimjibu tu, baba, kama nasoma ili nipate kazi, nipate pesa kuendesha maisha yangu, basi nakuhakikishia sitapata shida kwenye maisha haya. Kama nilikuwa nasoma ili kuondoa ujinga, basi mwanao sio mjinga tena. Najua kusoma na kuandika, hata Kiingereza cha kuombea maji si haba nakijua. Mimi shule tena basi. Niliongea kwa kujiamini mno mbele ya baba yangu kipenzi, ambaye nilimsikiliza kwa kila alichoniambia, ila kwa hili aligonga mwamba. Amara aliamua kufunga macho na masikio ya kutaka kuona wala kusikiliza nini walimwengu wanasema juu yake, maana aliamini maneno yao yatamrudisha nyuma, naye anataka kupambana ili atoboe na kuweka heshima. Amara alianza kwenda baharini, alichukua samaki, aliibua baba yake na kuwasafisha. Alimsaidia kuuza na nyingine kukaanga na kuziuza. Mwanzo watu hawakutaka kununua kwake, wakidai mchafu, lakini hakukata tamaa. Aliendelea kupambana na wateja wake wakubwa walikuwa ni watu kutoka nje ya kisiwa. Mungu alimfungulia njia, akawa anauza samaki, anamaliza mapema sana, na baada ya kumaliza alikuwa anarudi nyumbani kufanya shughuli zake. Siku moja nikiwa naelekea pwani kumsaidia baba kuandaa samaki, nilikutana na Yona njiani. Nilimpata pembeni kama kirusi hatari. Amara, Umepita mwaka sasa, bado una kinyongo na mimi? Kwani we shetani bado una hamu ya kutimiza kile ulichotaka kunifanyia au unataka kuja na mpango gani dhidi yangu? Sikiliza Amara, aliongea Yona huku akinisogelea na mimi nilirudi nyuma. Sasa ndo nini unanikimbia? Aliuliza na mimi nikaona mbona kama hakuna mpumbavu kuendelea kusimama naye, anaweza kujiletea matatizo mengine. Niliamua kuondoka. Sasa unaenda wapi? Tunatakiwa kuongea ili mambo yawe sawa, alafu ujue mimi ndo mume wako. Hilo neno la mwisho lilinifanya nisimame na kugeuka kumwangalia. Unaongea ujinga gani wewe? Uwe hayawani? Amara, kwa kile kilichotokea, unafikiri unaweza kuolewa na nani hapa kisiwani? Ila hata ikitokea kukawa na wewe Yona na pembeni yako akawa jini, nikaambiwa nataka kuolewa na nani, nipo radhi kuolewa na jini kuliko wewe. Tena kuanzia leo naomba yaani ukome kunifuatafuata. Niliongea kwa hasira kisha nikaondoka. Nilifika pwani nikamkuta baba na Nasibu wameshafika. Baba anahesabu samaki na kumpatia Nasibu anipeleke kwenye soko la jumla. Baba, nenda kapumzika, hiyo kazi iliyobaki nitafanya mimi. Acha nikusaidie binti yangu. Hapana, ni kazi ndogo sana kwangu. Wewe umekuisha ukiwa baharini usiku, unatakiwa kwenda kuvua na ndio muda wako wa kurudi nyumbani na kwenda kupumzika. Baba aliniangalia na kuacha tabasamu kwa mbali. Afadhali hata nina binti wa kumwonea huruma. Asante sana mwanangu, unanionea huruma. Nakupenda baba. Ni kama machozi yalianza kulenga machoni mwa baba yangu. Aliamua kuondoka. Alipiga hatua chache akageuka kuniangalia. Wakati huo nilikuwa nimevaa yani vizuri tu, alafu chini navuta beseni ili la samaki nianze kazi. Amara, baba aliniita, nikanyanyuka nikamwangalia. Nakupenda sana binti yangu. Nilitabasamu naye akageuka na kuendelea na safari. Siku hiyo nilifanya kazi kwa juhudi kubwa sana. Huwa inatokea hivyo pindi ninapokuwa na hasira. Nilimaliza kuandaa samaki waliowekwa oda, walikuja kuchukua na waliobaki niliendelea kukaanga kwa ajili ya wateja wangu. Siku moja nikaanza kufanya mambo yangu na siku hiyo nilimaliza mapema sana. Sikurudi nyumbani, niliamua kwenda kwenye fukwe ya bahari. Nilikuwa natembea tembea fukweni huku nikishuhudia jua likizama, nikiwa naendelea kutembea huku nakanyaga maji yaliyokuwa yanaletwa na mawimbi. Mara nikasikia sauti kama mtu aliumia. Nilipofika kumwangalia niliona wanaume wawili. Mmoja alikuwa yani ananyanyua mguu wake kama vile kakanyaga mwiba na mwingine alikuwa anakagua mguu wake. Mara walienda kukaa kwenye mchanga wakawa wanakagua ule mguu. Ni kijiwe chenye ncha kali ndo ambacho kimekuchoma, tunatakiwa kwenda kwenye zahanati ili upate matibabu. Yule mwenzake alimwambia na kumfanya awe na wasiwasi. Basi tafuta usafiri nikupeleke. Nilihisi kuna tatizo, nikaenda mpaka walikokaa bila hata ya salamu. Nilishika ule mguu na kuvuta kile kitu kilichomchoma yule kaka. Aling'ata meno kwa maumivu. Pole, ni kitu kidogo sana, hakina madhara, haina haja ya kwenda hospitali, lakini panavuja damu, alisema yule mwenzake. Nenda kalete maji ya bahari ili tumwagie. Saa ya maji nitachota kwenye nini? Yule mwenzake aliuliza, nikamwangalia tu, alafu nikamwambia nenda kachote na mdomo wako. Kisha nikaweka koo langu vizuri. Yule kaka mgonjwa alijikuta anacheka kwa jibu nililompa mwenzake. Sasa jibu gani hilo? Nawezaje kuweka maji ya bahari mdomoni mwangu? Yule kaka alipaniki, nikaona isiwe shida. Nilisimama nikaenda kuchukua jumba la konokono, nikachota maji, nikaenda kumsafisha yule kaka, kisha nikachana kitambaa changu nikamfunga vizuri. Usijali, utakuwa sawa, japo utapata maumivu kidogo. Asante, nashukuru kwa msaada wako, alisema yule kaka, na mimi niliondoka nikawaacha wananiangalia. Kila siku nilikuwa naendelea na biashara zangu, na baadhi ya watu pale kisiwani walianza kujirudi na kuja kuniambia jinsi walivyokuwa wakisema huko pembeni. Yaani yule mama Nasma alikuwa akisema sana, utafikiri hana watoto wa kike, na angejua sasa huyo Nasma wake anavyogaragazwa kwenye mitumbwi, wala asingekuwa na nguvu ya kuongea vibaya watoto wenzake. Nilikuwa nawasikiliza na jibu langu lilikuwa moja tu, nafsi yangu imekataa, sijali nini wanasema juu yangu, kikubwa Mungu anajua kutenda haki, basi atanitendea. Nilipomaliza kuongea hivyo, niligeuza macho yangu kuangalia mteja aliyekuwa akasimama mbele yangu.
Nilikutana na uso kwa uso na wale wakaka niliokutana nao kule ufukweni. Niliacha tabasamu na kuwakaribisha. Karibu wateja wangu. Asante, tunahitaji hao samaki wakubwa wawili, alisema yule kaka ambaye hakuwa kaumia, na yule alikuwa kaumia alikuwa kanikazia macho. Sikujali sana, nilichukua gazeti na kutaka kuwafungia, lakini wakasema wanakula hapo hapo. Nilichukua sahani nikaweka, tuweke na ndizi mbili, usisahau pilipili kwa wingi. Niliwahurumia kama walivyotaka nikawapa, yaani niliwahurumia tu ile pilipili, lakini sikuwa na namna, ilibidi niwahudumie hivyo. Tangulieni kwenye benchi nawaletea. Walitangulia na mimi nikawafuata nyuma, nikawawekea pale, kisha nikawanawishia mikono. Yule mgonjwa alikuwa wa kwanza kunawa, alinawa huku akiniambia, mbona uniulizi hali ya mgonjwa wako? Niliachia tabasamu kisha nikasema, nilikumbuka, ila mpaka umefika hapa najua uko sawa. Mara nikasikia naitwa, Amara, njoo basi utuuzie huku. Nakuja. Amara jina zuri sana, naitwa Yazin. Pia unajiona uko mrembo sana, ndivyo ukweli. Asante tena, una jina zuri, nilimjibu na kumwangalia mwenzake. Naitwa Hiziri. Nimefurahi kuwafahamu na karibuni sana. Walionekana kutamani kuendelea kuongea na mimi, lakini wateja walikuwa wananiita sana, ilibidi niende kuwahudumia. Niliendelea kufanya kazi zangu mara kwa mara, nilijikuta tu nageuka kuwaangalia na walikuwa wananiangalia. Walimaliza kula wakaja kunilipa pesa yangu. Asante kwa huduma yako nzuri. Sawa na nyinyi karibuni sana. Asante. Mungu akipenda kesho nitakuja tena na hakikisha utatuwekea samaki wakubwa wenye minofu, alisema Hiziri kisha akaondoka. Kesho yake mapema walifika sehemu yangu ile ya biashara, tukasalimiana, kisha Hiziri akasema, fanya kama jana. Sawa. Nilijisikia wateja waliokuwa wametangulia, kisha nikawahudumia na wao. Kwa kuwa siku hiyo sikuwa na wateja wengi na mzigo ulikuwa wa kumalizia, nilikaa pembeni yao tukawa tunaongea mawili matatu. Yazin alionekana kuhangaika kumla yule samaki. Nilikuwa namwangalia kwa jicho la kuibia huku nikitabasamu. Yaani alikuwa kama mtoto. Alijifanya hajui chochote. Alifanya nikumbuke nilipokuwa mdogo, bibi yangu alipokuwa akinitolea minofu ya samaki akihofia nitajichoma au kukabwa. Nikiwa nakumbuka nilimwona Yazin kashtuka na kujiangalia kidole chake, alikuwa akichomwa na mwiba. Nilinyanyuka na kusogea alipo, nikachukua ile sahani. Nilianza kumchambulia minofu huku miba nikiwa naeka pembeni. Yazin alikuwa akiniangalia sana usoni. Niliponyanyua uso kumwangalia akasema tu, nilijichoma bahati mbaya. Najua ila nimeona nikusaidie, chukua, endelea kula. Yazin alishindwa kuchukua, alimgeukia Hizin. Wakati huo Hizin alikuwa anakula huku akituangalia. Bosi wangu kula bwana, acha kuniangalia, samaki mtamu huyo. Ila nahisi samaki wa Yazin atakuwa mtamu zaidi. Hizin unavuka mipaka sasa. Samahani. Nilimaliza kutoa miba nikampatia sahani yake. Alipokea na akasema kwa sauti ya chini, asante. Walipomaliza kula waliondoka na mimi nilikuwa na vitu vyangu nikaondoka. Siku zilizidi kwenda, wakawa wateja wangu wakubwa sana, pia tulizoeana sana. Siku moja tukiwa tumekaa, walipita wasichana. Waliponiona nimekaa nao kina Yazin walicheka na kusema, sasa umehamia kwa watu wa mjini, laiti wangejua tabia yako wala wasingeweza kukukaribia. Kila mtu alijua naambiwa mimi, ila nilivunga kama sijasikia. Hivi hao wasichana wana shida gani? Mara kwa mara wanapita na mafumbo, kwani na tatizo nao? Hizi aliniuliza, nikajikuta navuta pumzi na kushusha, alafu nikamjibu, katika hii dunia sio kila mtu anakupenda, kwa hiyo usishangae wao kuwa maadui kwangu. Nimeipenda hiyo, wewe ni mtu mwenye akili sana. Ni kweli upo tofauti sana. Siku ya Jumapili ilikuwa ni siku yangu ya mapumziko. Majira ya jioni nilienda ufukweni kupunga upepo. Kwa mbali nilimuona Hizini akiwa kakaa, nilimfuata na kukaa pembeni yake. Mbona uko peke yako hapo? Mwenzako yuko wapi? Wewe, yule sio mwenzangu, ni bosi wangu. Bosi wako kivipi? Mimi ni bodyguard wake. Nilicheka huku nikimwangalia alafu nikauliza, nini? Mbona haonekani kama anafanya kazi na huonekani pia kama unafanya kazi hiyo? Upo kama rafiki yake. Ndiyo, ni marafiki, ila kazi yangu ni kumlinda. Kwa nini umlinde? Ana shida gani kwani?
Hizini alisita kusema na mimi nikamtania. Nilitaka kujua sababu ya Hizini kulindwa na ana wazifu gani mpaka alindwe. Tuachane nayo maongezi. Hizini alisema baada ya kumwona Yazin akiwa alipokaa pale, ikabidi nitulie japo nilikuwa na shauku ya kutaka kujua. Amara, na wewe uko hapa? Ndio nimekuja kupunga upepo wa pwani. Bahati nikamwona Hizi, nikaona sio mbaya kuja kumsalimia. Sawa, umefanya vizuri. Yazin alikaa huku akawa anamwambia Hizini, kalete madafu. Sawa. Hizini alitaka kunyanyuka lakini nikawahi kumwambia acha niende nikawachukulie. Mm-mm. Acha tu aende Hiziri. Hapana, acha mimi niende, hakuna tatizo. Sawa. Hizini alitoa pesa akanipatia, nikaenda kununua madafu matatu alafu nikawapelekea. Naweza kuwacha sasa? We binti, acha kichaa chako, hebu kaa hapo unywe dafu lako. Mimi wanakunywa kila siku, nyie kunyweni, kwa maana sidhani kama huko mjini anapatikana kirahisi. Basi sawa, tunaomba ukae na sisi, alisema Yazin kwa sauti ya utaratibu, na mimi nikaamua kukaa nao. Yazin alikuwa akiniangalia sana kwa muda, alizubaa akiniangalia na mawazo yake kwa mbali. Ilibidi na mimi nimshangae, tukawa tunaangaliana tu. Na Yazin nilimshika begani akanitingisha. Yazin alishtuka akageuka kumwangalia. Vipi kaka, mbona uelewi? Au Yazin alimkatisha kwa kuuliza nini? Tangulia hotelini, sikuweza kukuacha uende mwenyewe. Nipo sawa, niko na Amara. Sawa. Yazin aliondoka. Hiziri alimsindikiza kwa macho tu. Alipofika mbali akageuka kwangu. Ah, tatizo gani? Uwe na ajisikii vizuri. Sasa mbona amekataa kwenda mwenyewe? Ungependa kumsaidia? Usijali, atakuwa sawa. Huogopi kibarua chako kuota nyasi? Hiziri aliachia tabasamu afu akasema, nilikuwa nakutania, mimi ni Yazin. Yaani mimi na Yazin ni marafiki na tupo hapa kwa ajili ya kufurahia maisha. Si unajua sehemu kama hizi zinafanya akili kuwa sawa, na kizuri zaidi nikiwa nimekaa na mtoto mzuri kama wewe. Niliingia tabasamu tu kwa sababu Hiziri alikuwa ni mtu wa mambo mengi sana. Tulikaa pale mpaka kigiza kilipoanza. Nilimwacha na nikarudi nyumbani. Hizi ni muda umeenda, narudi nyumbani. Naweza kukusindikiza? Nilifikiria kwanza kabla sijatoa jibu, maana naweza kukubali nikawapa cha kusema watu wa Manga. Nitakwenda mwenyewe. Amara, naomba unipe nafasi ya kukusindikiza. Nafurahi kuwa karibu na wewe. Nilishangaa tu na kumuuliza, kwa nini ufurahie kuwa karibu na mimi? Kwa sababu wewe ni waridi, kila anayejipenda na anayetaka kumuoa basi lazima atatamani kuwa karibu na wewe. Nilimkazia macho Hiziri, ni wazi maongezi yake yalikuwa yanamaanisha kitu fulani, hata machoni mwake niliona kabisa macho ilienda sambamba na kile alichokiongea. Niligeuka taratibu na kuanza kupiga hatua kidogo nikiondoka. Kumbe Hiziri alinifuata na kunishika mkono wangu. Amara, umekasirika kwa kile nilichokiongea? Hapana, ila siwezi kuongozana na mwanaume ambaye sina uhasaba naye kwa sababu sina ujasiri wa kuvumilia tena matatizo. Hiziri hakuelezea ninachokiongea na hakuelewa wala ninachomaanisha hakupata kufahamu, ilibidi aniulize, unamaanisha nini kusema hivyo? Ni matatizo gani unaongelea? Ni story ndefu sana na huwa sipendi kusimulia kwa sababu huwa naumia sana ninapokumbuka. Labda ungeniambia ningeweza kukusaidia. Usijali, wewe rudi hotelini, uwe na usiku mwema. Niliongea kwa upole kisha nikaondoka. Nilipofika mbele kidogo nikageuka. Niligeuka kumwangalia, alikuwa bado kasimama na niangalia jinsi ninavyotokomea. Zilipita siku mbili nikawa sijaenda kwenye biashara zangu kwa sababu baba yangu alikuwa mgonjwa, nikawa namhudumia pale nyumbani. Ilikuwa ni majira ya jioni, nilikuwa natoka dukani kununua mafuta ya kupikia. Wakati narudi nyumbani, nilikutana na wanaume wawili ambao walinisimamia mbele yangu. Nilipojaribu kusogea pembeni, walikaa tena mbele yangu. Unaogopa nini Amara? Alikuwa ni kijana mmoja anaitwa Azan. Unataka nini Azan? Mimi na rafiki yangu tunakutaka utupe burudani, kwa maana hapa tulipo tuna ugwadu, na kuhusu pesa tunazo za kutosha, tutakupatia kiasi unachotaka.
Hiyo kauli iliniumiza sana, ilikuwa ni dharau kubwa sana kwangu. Si kwa nini walinichukulia mimi ni malaya kiasi kile, yaani kila mwenye shida zake za kingono aje kumalizia kwangu. Nilimsukuma Azan kwa hasira mpaka alianguka, yule mwingine akanishika kwa nguvu na kuniburuza. Sikujua alitaka kunipeleka wapi. Hebu niachie huko. Hebu tulia huko, unajifanya mtulivu kumbe jamvi la wageni. Hapa Mange kila mtu anajua wewe ni cha wote, inakuwaje kwetu wewe mgumu? Sasa leo unaenda kutoa show kwa sisi wawili. Nilijaribu kupambana na baadhi ya watu walikuwa wanapita, lakini hakuna aliyeweza kutoa msaada. Waliniangalia tu na kupita, lakini ikawa ghafla alitokea mtu na kutoa msaada kwangu. Sio mwingine alikuwa Yazin. Hata mimi nilishangaa kumuona pale muda ule. Nyie vijana mnajaribu kufanya nini? Kaka, pita kama wenzako walivyokuwa wanapita, hili halikuhusu. Siwezi kukubali kuona mwanamke anaonewa. Yazin aligombana na wale wapumbavu. Yule mwenzake alikimbia na Azan alikuwa mikononi mwa Yazin. Amara, ongozana na mimi. Yazin alishika suruali ya Azan kwa nyuma huku akimsukuma na mimi nilimfuata nyuma huku nikiwa nimeshika kichupa changu cha energy ambacho kilikuwa na mafuta ya buku. Tulielekea kituo cha polisi. Yazin alimsukuma Azan mpaka akataka kuanguka. Jamani, vipi? Nimemleta huyu kibaka, alitaka kumbaka huyo binti. Sio kweli, tulikuwa tumekubaliana. Nilivyosikia hivyo nilihisi akili yangu inaruka, nikajua lile tukio lililonitokea mwanzo linataka kujirudia na kashfa itarudi upya. Maskini Amara, mimi nina makosa gani na hawa vijana wa Manga? Amara, ni kweli? Yazin aliniuliza. Hapana, sijakubaliana naye. Walinivamia na kutaka kunivutia kichakani huku wakinitolea maneno ya kunidhalilisha. Afande, naomba uchukue maelezo ya Amara. Hawa vijana wa aina hii wanatakiwa kufukuzwa au kufunzwa adabu ili siku nyingine waweze kuheshimu mabinti pamoja na wanawake. Sawa sawa binti, njoo tuwe maelezo. Nilienda nikaelezea kila kitu na Yazin alikuwa amesomea amekaa kwa pembeni hivi ya askari mwingine. Sikujua alikuwa anaongea nini, lakini waliporudi nikasikia yule askari anasema, usijali, hili jamaa litakaa ndani. Sawa Mara, tunaweza kwenda sasa. Niliongozana na Yazin mpaka nyumbani. Nilimkuta baba akiwa nje, tena alionekana kuwa na wasiwasi sana. Amara binti yangu, nini kimekupata? Hakuna baba, niko sawa. Baba alimwangalia kisha aliniangalia mimi, alafu akamwangalia tena Yazin. Nimeambiwa kila kilichotokea huko. Ni kweli alipata shida kidogo, lakini kila kitu kipo sawa. Na wewe ni nani? Anaitwa Yazin, ni mgeni hapa, nimefahamiana naye kwenye biashara zangu, ni mteja wangu mkubwa na leo amekuwa mkombozi wangu. Asante sana kijana, karibu ndani. Asante mzee wangu, ila acha mimi niende, muda umenitupa mkono. Ungesubiri hata kidogo tu ule. Usijali, nitakula wakati mwingine. Yazin aliaga akaondoka. Kesho yake majira ya saa 4 asubuhi walikuja ndugu wa Azan. Amara, kwa ajili ya ujinga wako umeamua kwenda kumweka ndani ndugu yetu. Kwa mnanilaumu baada ya kutaka kujua sababu ni nini? Hakuna cha sababu. Kwani nani hakujua kwamba wewe ni mgawanyo kwenye hiki kijiji? Acheni kumvunjia heshima binti yangu, kijana wenu ndio mshenzi, na kama mtaleta ujinga wenu tutaacha sheria iendelee yenyewe. Sawa, tutaona. Na ukumbuke sisi tuna pesa, sijui nyie mna nini cha kuhonga. Leo hii Hassan atatoka, utamwona anatamba hapa mtaani. Mara ilisikika sauti kutoka nyuma ikisema, ka na nyie mtamwaga shilingi ngapi? Basi na mimi nitamwaga dola kuhakikisha kijana wenu anapotea. Wote tuligeuka kumwangalia Yazid ambaye alikuwa kaongozana na Hiziri. Na kama kurumbana rumbaneni na mimi, maana mimi ndo nilimpeleka mtu wenu polisi. Kwa hiyo ndo unaingilia asiyokuhusu. Kumbuka hapa sio mjini, hapa ni kisiwa cha Manga, watu tunajuana wenyewe. Yazin alitaka kuongea kitu lakini alikatishwa na mlio wa simu yake. Alitoa simu mfukoni akaangalia anipiga, kisha akasogea pembeni kwenda kuongea. Ndugu Azan walizidi kuongea kwa kujiamini. Hiziri aliwaangalia kisha akasema, laiti ningejua yeye ni nani, mngejua tu yule ni nani, mngenyamaza. Kwani yeye ni nani? Hatuwezi kunyamaza. Acha nitoe maelezo yake kwa ufupi. Ye Yazin bin Suleiman bin Kabona ni kijana wa balozi wa nchi yetu huko India. Licha ya hivyo, anatoka kwenye familia yenye kujielewa sana. Pia naye ana wadhifa serikalini. Sasa mkitaka kushindana naye mtajikuta mnauza hadi viwanja vya makaburi ambavyo vimewazika nyanya zenu. Kila mtu alitulia kimya, maana hata mimi sikuwahi kufikiria kama Yazin anatoka kwenye familia maarufu iliyoelezwa pale.
Ndugu wa Yazini wote wakanigeukia mimi na kunikodolea macho. Macho yao yalikuwa ni kama vidonda, yaani vile ambavyo vilikuwa vimegoma kupona. Baada ya muda Yazini alirudi akaongea na baba kisha akaniambia, Amara, tunaweza kwenda kituoni? Sawa. Niliingia ndani nikavaa viatu vyangu kisha nikatoka. Jamani, mbona hili swala ni dogo sana, tunaweza kuongea liishe. Amara, tunaomba tuje kuongea hapa nyumbani, tupo tayari kukulipa kama fidia. Dada yake Yazani alianza kunibembeleza. Nilimwangalia Yazini usoni. Vipi kuhusu heshima yake? Pia unaweza kumlipa ili kurudisha heshima yake, kwa maana hapa kijijini kila kona wanajua kilichotokea na wanamshutumu kwa tabia mbaya, wakati kijana wenu ndio mshenzi. Tutajua jinsi ya kumsafisha, tunaomba sana. Tutaenda kuongea kituoni. Tulifika kituoni, Yazan alieleza kila kitu alichotaka kunifanyia na kuomba sana msamaha. Nilishindwa kutoa jibu kwa sababu nilihisi nikisema nimemsamehe Yazin atavunjika moyo, kwa maana alijitoa sana. Ni kama Yazin alijua nilichokuwa nafikiria, akaniambia tunaweza kuongea pembeni. Niliitikia kwa kichwa kisha tukatoka nje ya kituo. Unafikiria nini? Natamani kumsamehe, nahisi atakuwa akapata funzo na haitakuwa kwake tu bali hata kwa wengine. Kama uamuzi wako ni huo, basi sawa, lakini sidhani kama nitakuwa nimekuudhi. Usijali kuhusu mimi. Utakachosema wewe mimi niko nacho sawa tu, kwa maana wewe ndio uliyekosewa, si ndivyo? Tuliingia ndani, nikatoa maamuzi yangu ya kufuta kesi. Hii ni kwa ajili ya kwenda kuzungumza nyumbani. Ndugu Azan walishukuru. Azan alitolewa turudi nyumbani tukazungumza, nikalipwa pesa kidogo. Kila kitu kilienda sawa na huko mtaani ilikuwa gumzo kuhusu kilichotokea. Kwa upande mwingine kidogo heshima ilikuwepo. Baadhi yao ambao walikuwa wananikosea heshima walianza kuniogopa. Baada ya kila kitu kukaa sawa, nilikutana na Yazid, maana aliniomba tukutane, alihitaji kuongea na mimi. Basi tulipanga tukutane kwenye mgahawa mmoja hivi. Nilifika hapo mapema sana, na baada ya dakika chache Yazid alifika. Samahani kwa kukuweka. Wala usijali, nimefika muda sio mrefu. Mbona hujaagiza chochote? Nimefika muda sio mrefu, ndio maana sijaagiza kitu. Kusema ukweli, sikuweza kuagiza kitu kwa maana ule mgahawa upo kwenye hoteli moja ya kitalii, na hapo huwa wanafika watu wenye uwezo wao, hasa wageni kutoka nje ya Manga kama vile kina Yazid. Nikajiona tu ya nini mie, hebu nisubiri bosi aje ndo nitajua kama nakunywa maji au maneno matupu, kisha niondoke zangu. Mara alifika mhudumu, Yazid aliagiza juice na mimi akanipa uhuru wa kuagiza ninachotaka. Niliagiza juice pia. Tuliendelea kunywa juice huku kimya ukiwa umetawala. Mbona upo kimya sana? Yazid aliniuliza. Sina cha kuongea. Basi mimi naweza kuanza kuongea. Sawa, anza tu. Amara, nahitaji kujua wewe ni nani. Nilitabasamu kisha nikasema, mimi ni Amara binti Karim. Najua ni Amara, natamani kujua historia yako kwa ufupi tu. Kwa ufikiri wangu mdogo nilihisi huenda kwa kile kinachoendelea, labda alikuwa anahitaji kujua nini kinaendelea kuhusu mimi pale kijijini, mpaka watu wananikashifu na wengine wanafikiria vibaya na hata kufikia hatua ya kutaka kunidhalilisha. Mimi ni mtoto pekee, naishi na baba yangu na sijawahi kumfahamu mama yangu, na kuhusu ninachopitia hapa kisiwani ni chuki na roho mbaya za watu. Nilimhadithia kila kitu kilichopita mpaka watu kunidharau na kunitoa thamani kama mtoto wa kike. Yazid alionekana kujisikia vibaya na kunionea huruma. Pole sana kwa ulichopitia. Asante, nimeshapoa. Hizo ni changamoto za maisha. Ni kweli, ila umepitia mazito sana, tena ukiwa na umri mdogo. Ni kweli, ila kwa sasa nikushukuru wewe kwa kile ulichokifanya. Kidogo kimerudisha heshima yangu, watu wataniogopa sasa. Yazid alitabasamu kisha akanyanyua glasi ya kinywaji akanywa kidogo, kisha akashusha glasi mezani, alafu akaniuliza, kwa hiyo wakati anakukuta yote hayo, mpenzi wako alichukua hatua gani? Swali ya Yazid lilinilazimisha nitabasamu tena, nilitabasamu mpaka meno yangu meupe yakaonekana. Sijawahi kuwa na mpenzi na wala sitaki kuwa naye kwa sasa, kwa sababu imetokea kuwachukia wanaume wa hapa Manga. Kwani wanaume wapo Manga tu? Yazid aliuliza huku akiwa kanikazia macho usoni. Nilitabasamu lile tabasamu la kukata tamaa, kisha nikamjibu, unafikiri naweza kupata wapi mwanaume ikiwa mimi ni wa hapa hapa tu? Nimekulia hapa, mambo yangu yote nafanya ndani ya kisiwa cha Manga. Sijawahi kufikiria kama Nitawahi kutoka nje na kwenda kuishi au kufanya shughuli zangu nje ya hapa. Nawezaje kupata mwanaume kutoka nje ya Manga? Niliongea kwa unyonge na kuonekana kukata tamaa. Ile hali ilimuumiza Yazid. Alikuwa fundi wa mate. Kisha akanyoosha mkono wake na kushika kiganja changu. Nilipoguswa na Yazid nilihisi hali fulani na mwili wangu ulisisimka. Nilinyanyua macho yangu kumwangalia usoni, bado alikuwa ananiangalia. Alitaka kuongea jambo lakini alikatisha baada ya kusikia sauti ya Hizri. Da, kumbe mko huku, mnajua nimewatafuta sana. Yazid alitoa mkono wake kwenye kiganja changu, kisha wote tukageuka kumwangalia Hizri. Tayari mwanzo mzuri umeshaanza kuonekana. Tunaweza tukasema baada ya dhiki faraja. Sasa hivi Amara amepata mtetezi, amepata watu ambao wameweza kurudisha heshima yake hapo Manga na watu wanaanza kumheshimu. Unadhani nini kitaendelea kati yao? Mimi sijui, lakini kwa kupata majibu ya maswali tukutane kwenye sehemu ya pili ya simulizi yetu inayoitwa Amara binti wa Mvuvi. Kumbuka mimi naitwa Careen Steve ambaye napatikana kwa simu namba 0621316026. Bye.